Utakuja kunasia, utakuja kupata matatizo. Nitawafundisha wenzangu. Nisaidie Chendu.
Naomba tusaidie. Tunadhalilika. Haturudi tena, tumekoma.
Na hata kama tukirudia sio huku.
Wewe unaongea nini na wewe? Bwana muombe.
Sawa, naomba. Yaani hata kama tukirudia sio kwa mume wake kama hivi. Inawezekana tumenasia sababu kwa mume wetu. Naomba unisaidie ndugu yangu tafadhali nakuomba.
Mtoa majini, toa majini, mtoa majini wewe. Aye.
Wewe White Dent, wewe, hey. Njoo. Mtoto kashansi kwa muone.
Vipi kaka?
Wewe usiniambie mimi vipi. Kwanza umeshaniuzi. Wewe kama ulikuwa hutaki dili lile, ungeniambia bwana Blaze Nyau, mimi sitaki dili lile. Mimi ningeweza kumpa hata Mogadishu Chief Kondela, hata nani angefanya. Kuliko wewe nakupa dili alafu matokeo yako nikimbia.
Sawa kaka, mimi naelewa tuliongea. Ila nilipatwa na simu ya dharura. Yaani bi mkubwa alinipigia. Sasa nikaona bwana nikamsikilize bi mkubwa. Ananitia nini? Ila kaka, kama kuna dili lingine bado chewa kaka Nyau wa Montana.
Che Nyau Montana. Sema we mdogo wangu. Siwezi kumpa mtu mwingine dili. Sasa ni kwamba
wewe msakanyoka. Njoo.
Mimi au White Dent?
Wewe mwenye kofia kaka za chungwa bana, njoo bana, usisumbue watu bana, watu wazima toka zetu bana. Vipi huyu? Aje una nani?
Kaka unaitwa wewe kule bwana, sio mimi.
Wewe kwanza mimi nawajua hao. Nasemaje? Jamani, nisikilizeni kwanza. Kama mna jambo lingine niambieni. Kama jambo lenyewe lile lile sitaki kulisikia.
Sawa, nimekuelewa. Ila nitalifanyia kazi zoezi lako.
Yaani sasa hivi Chendu, wewe. Sawa, mimi nakutegemea wewe. Niko na shemeji yako Tausi hapa, au sio bwana? Limetokea la kutokea. Demu mpya unaanza leo, lakini ametokea mengi. Sasa yule wewe, ongea naye unavyoweza wewe. Chendu ana mambo ya kususa yule. Yule ana njugu yugu, inawezekana katoka hapa nisaidie. Nakutegemea, nisaidie ndugu yangu Machete. Machete baba. Aya, sawa. Baba. Natamani kama ningekaa na wewe muda wote huko ndani, unanigia kidogo ya amani, unanipa mimi kidogo ujasiri, lakini ukiwa haupo tu mimi nakuwa na mashaka. Sura yake ile ukiangalia inakupa ujasiri, una kama unatoka sasa hivi, kwa sababu sura yake ile imeshakataa ile uongo.
Bwana, fanya chochote, mimi nimechoka bwana.
Umesikia? Chochote tutakifanya, lakini tukitoka hapa tutafuta gesi na kufanya chochote kwenye gesi, sio huku tena.
Sasa unaona kuongea ujinga bwana.
Hapana brother, sisi kilichofanya tukufuate hapa ni jambo moja tu. Wale wenzetu pale washafedheka sana, washadhalilika vya kutosha, na najua lengo lako ilikuwa kuwadhalilisha. Sasa wameshagandiana, wamedhalilika, lakini wamelia sana. Hebu jaribu kwenda kuwanasua ili waendelee na maisha yao. Mshindi tayari ni wewe, dunia ishajua kwamba una uwezo. Hebu jaribu kuwanasua wakaendelee na maisha yao. Tafadhali ndugu yetu, tunakuomba.
Sikiza wewe Juha, hebu kuwa na akili kidogo. Sawa, waza, fikiri, changanua, sawa. Tayari ushawadhalilisha wale, umewadhalilisha vya kutosha pale. Tayari mtu kaibiwa simu pale pale, kwa mtu sikaibiwa simu redio chake cha mchina pale pale. Kama kijola uweze kukivaa, wewe kiachie tu kikae chini kining'inie, wewe kiachie tu kiburuzike, unakishikilia shikilia na mambo yenyewe pa kuwekea ngao una. Sawa. Sasa sikia baba mdogo, si watu wazima wenye akili zetu timamu. Tumekufuata, tumekuta una story yote, unazurura zurura tu kama jibwazee. Sawa. Tusikiza na mwenzio, unamfedhesha mwanaume mwenzio pia. Sawa, unamfedhesha ule mkeo umemuoa kwa gharama. Ufikirii bado. Changanui.
Wewe ndio maana hata jicho hili walikukoropoa kwa sababu gani? Wewe unapenda sana mambo yale. Kwenda kupiga piga chabo ndio wewe ndio mambo yako. Na ndio maana hata nifumgandisha yule wewe imekuuma sana. Jamani, narudia kwa kusema. Sitaki muendelee kunifuata fuata. Mimi nipo kwenye misha zangu jamani, naongea na dogo kule mambo ya
Kwenda wewe bana eh.
Achana nao wale washakunako tu. Sasa
umesikia? Sikia shemeji. Hawa ndo wamekuja na shangazi kaja mjini hao. Tayari kashapata mabegi, sasa hivi anaanza kutamba.
Lakini inabidi tujue tunafanyaje kwa sababu hapa mpaka sasa hivi bado tumekosa solution. Sasa
Mlamu, unakula ubongo wangu. Ubongo wangu unajua na mambo mengi ya kufanya. Sasa vitu vya kiendazimu andazimu kama hivyo vya kung'ang'ania ng'ang'ania mimi siviwezi bwana. Achana nao bwana.
Ndugu yangu, samahani sana kwa usumbufu, lakini kumbuka hata maandiko matakatifu yanasema samehe 7 mara 70. Sasa labda nikuulize swali ndugu yangu, wewe umeshasamehe 7 mara ngapi mpaka unakataa kuwasamehe wanadamu wenzako ambao ni ndugu zako?
Kaka Nyau, kwani kuna nini?
Bwana, mi hao wananisumbua. Wana ndugu yao kakwama kule. Alikuwa na mkala yule mke wangu kanasa yuko ndani kule. Sasa nimewapa siku kadhaa waendelee kung'ang'aniana ndani. Sasa hawa wana kazi wa kunifuata fuata mimi niende kumgandua. Mimi nimeshaonyesha msimamo wangu kwamba bwana sitaki. Wewe mwalimu wako wa Kiswahili shule msingi nani? Mbona mtaki kunielewa? We mtu wa Mungu ndio unafundisha watu kukala wile wake za watu.
Sina maana hiyo, lakini ungemsamehe kwa kuwa kashajifunza. Umewapa onyo, tayari wameshajifunza. Pia maandiko matakatifu hayo yanasema kama ndugu yako akikosa muonye, ila anapotubu msamehe. Bila shaka pale wametubu, wameonyesha kabisa nia ya dhati ya kuomba msamaha. Umewasamehe au wewe haumwogopi Mungu? Ni kweli wamekosea, lakini kwa nini usiwasamehe? Kwa sababu wameshatubu.
Sasa mimi kuwasamehe kwangu sijasema kwamba wao wang'ang'aniane milele. Nimewapa adhabu wale wang'ang'aniane pale siku 7. Nimesema sitaki kusikia la mtu jamani. Mimi nikishasema kwani msimamo wangu, nikisimamia msimamo wangu nimesimama. Sitaki jamani. Tuelewane Kiswahili kwamba sitaki. Dogo, lile dili letu tutafanya wakati ujao.
Ah, poa poa kaka.
Sitaki, nimesema jamani, nielewe. Sitaki. Hey.
Bro, mimi naona ngoja nielekee hivi kwanza.
Ni kweli ukisemacho, lakini kama nilivyomwambia swala lake nitalifanyia kazi, na ndio maana Wadigo wanakuambia mwana wa kulironda mwana wa kuganyirwa. Kwa hiyo amelironda aganyirwe.
Ah, mjomba. Ah. Mjomba, sasa hizi nimetoka kwako kule kufuli na ning'inia tu hivi.
Salama.
Unazungumza naye nini huyu?
Samahani kidogo, naomba kuongea na mjomba.
Sawa mjomba.
Pishi pembeni bwana.
Haya kuhusu.
Na timu yako hii. Timu wewe. Hawa mjomba wanafanya timu wewe. Na wewe umesikia habari za hapa eh?
Na hapa natokea ndani huko, nimeenda kuangalia hilo swala.
Umeenda na smartphone?
Ila ningeomba kidogo tuongee nje.
Ah.
Mtoa majini, toa majini, mtoa majini wewe. Aye. Yeah.
Ah, kipenzi changu cha roho, nafsi yangu.
Vipi huko tokako?
Yaani wewe ndio umenichanganya. Yaani hapo mke wangu umenikumbusha. Nilikuwa nishasahau. Unajua mbembe mbembe njiani nilikuwa nishasahau. Mpumbavu yule. Yule mtoto juha yule. Ana akili, mshenzi kabisa yule mwendazimu. Eh? Kitu gani uelewi? Wewe uambiweje na binadamu wenzio? Tumemkuta na landa landa tu, ana stori za kwenda na mambo kibao, anajiona kama kapata. Nikachana nao mimi. Tumembembeleza we, twende ukamnasue mwenzio. Twende ukamnasue mwanaume mwenzio. Anang'ang'ana akaona kama kapata pointi tatu muhimu. Unataka hela? Hataki. Unataka nini sasa? Ah, niacheni nataka jilimbwasi. Kaambia nenda. Mimi unajua ni mambo yangu tena, nimekwambia nikaachana na nani kaka yako. Nimeachana nao hapo anaongea ongea naye bwana. Tena usiti sasa habari hizo mimi unanichanganya yule. Nikija nitampiga makofi mimi.
Mume wangu, punguza sukari unapoongea. Yaani sauti yako inapaa muda wote, una matatizo. Unavyoongea hivyo unaweza kusababisha maradhi, mkeo nikakuuguza mimi nikapata shida.
Ah, yani napandisha temperature juu eh. Naongea sana.
Ongea kiutaratibu, unaongea na hani wako na habibi wako, huba wako, basi ongea kiustaarabu hata kama kuna jambo zito. Tuyaache hayo mume wangu. Maana ushatatalika kama bisi zipo kwenye kikaango. Tuachane na mambo yote, nataka nikupea huku kama ya kwako umeshindwa kuyatoa vizuri. Huko mambo yametaradadi. Kuna mitandao huko, kuna waandishi wa habari huko, mama wamekuja. Naanza, kuna swala inaitwa Mbengo TV. Kuna digital media na kuna wengine siwajua hata chaneli zao zinaitwaje.
Mjomba, kwanza nikupe hongera, afadhali umefika kwenye tukio. Tena umefika wakati mwafaka. Na ndio maana nilikuwa nakutafuta wewe. Kuna kitu nataka nikuulize. Mimi sijui chochote kuhusiana na wale kuganda pale. Mjomba, mimi nimekutana nao asubuhi tayari wameshaganda pale. Sijui hata wamegandiana nini. Sijawahi hata kumweka tego yule mwanamke. Na wewe ulishawahi kuniuliza Kwamba bwana mara mwisho kwenda kwenye mizimu lini? Nimekuambia bwana muda mrefu. Kwa sifahamiani na mambo haya. Sasa nashangaa wale maganda kwa nini?
Usichokijua mjomba, yule kijana kilichomvaa pale ni mnyama, na maanisha jini. Na huyo jini ndio yule ambaye ulikutana naye wewe mpaka akakuingia ikawa unacheka cheka ovyo. Huyu ana hulka tofauti tofauti. Anapoingia katika mwili wa mwanadamu huwa ana kusudi, humtengenezea hulka ambayo mwanadamu hana. Na hii yote imemjia hivi kwa sababu ya upuuzi wake.
Baba, makamera alioja huko kama amekuja waziri au mbunge au afisa habari kaja kuchukua ripoti za mitaani. Mambo yapo, mambo yapo baba.
Kwa hiyo huku mambo alamba alamba tena. Wewe umeonekana kwa TV?
Mimi sijaonekana. Na ndio nimekaa pembeni pembeni nikarudi zangu huku nije kukupa habari. Sikutaka kabisa kuonekana.
Yaani ungeonekana kwa TV ndio ningekuwa nakupata laka tatu muhimu hapo hapo. Na nyekundu juu.
Mume wangu. Talaka tena. Na nilivyokuzoea hivi.
Usitibue moyo wangu bwana. Sasa sikiza mpenzi wangu. Mke wangu. Tuachane na ulimwengu. Tuongee ya kwetu sisi. Sawa? Leo unajua nimewaza nikupeleke Shishi Food. Tukale kisahani pale cha biriani na nyama ya ngamia. Au unasemaje?
Hebu acha ndoto zako za mchana. Pesa huna mume wangu. Cha kufanya wewe unatakiwa utulie hapo, nikakupikia wali wa nazi ninavyojua kupika mkeo. Utulie huku mwenzangu ninakupa maneno, huku nakusinga na futa nazi. Hakuna kingine, ni mahaba tu. Najua misuli yako saizi inataka kurudishwa katika mfumo wake wa akili, na hakuna mwingine ni mimi mke wako la hadhizi.
Hiyo nyona wanasema pangu pakavu hiyo tia mtu DJ walio nani? Chapa goma la Zuchu. Ani mambo mbalimbali sina kitu kweli. Ajishauri anajilamba lamba mie.
Alikuwa na makarama anayotumia katika utibabu, lakini upuuzi ndio uliomsababisha mpaka kuingia kwenye zahma hii. Sasa basi, nafahamu jinsi gani ya kuweza kumsaidia na kumnasua yule kiumbe, ila labda nikuulize wewe mjomba, upo tayari nimsaidie?
Mjomba gumleki. Yaani yule mwache vile vile, kwa sababu mimi ndani kule nimetunda ngaa bala. Nimetuna hivi, nimesema yule bwana nimempa siku hizo hizi 7. Nimemwambia leo siku ya kwanza, bado ana siku 6 kule. Waendelee kuganda hivi hivi, na mimi pale nimeshawaahidi kwamba nitaenda kufunua shuka ile, niende kuchungulia pale katikati pale. Kwa nini wamgandiana kwa nyuma? Kwa nini? Na kama ndio michezo yenyewe ile, na muongeza mjomba, tumuongeze tena siku zingine. Mimi siwezi kumsamehe yule mjomba. Siwezi kumsamehe.
Na ndio maana nikakuuliza wewe, sikutaka tu kulivamia na kulitenda, kwa sababu wewe ndio mwenye haki na ndio mwenye mke na ndio lilokuuma. Kwa hiyo kwa kuwa umesema hivyo, acha nitafuata kile ambacho nakiongoza wewe.
Sawa mjomba, usije ukaenda siri siri kule ndani ukaenda kumchomoa. Na kuomba sana mjomba, shonde shonde.
Mtoa majini, toa majini, mtoa majini wewe. Aye, yeah. Kazi yangu mikutoa majini, kazi yangu we. Kazi yangu mikutoa majini, kazi yangu we. Mtoa majini wewe, mtoa majini we, mtoa majini